Kitu alichokifanya OMMYDIMPO kimenivutia na ni moja ya sifa ya mwanaume ambaye ninampenda kwenye maisha yangu. Azitafute yeye kwanza, akizipata alafu ndo amwambie mtu anahitaji mahari milioni 500. Lakini kama unasema unataka mahari milioni 500, hujawahi kushika hata milioni 50, milioni 50 mbali, hujawahi kushika hata milioni 20, 500 hiyo ya kuchora.
Nataka kujua kwanza nini kimekufanya utamani kuolewa na OMMYDIMPO. Tuanzie hapo kwanza.
Kitu alichokifanya OMMYDIMPO kimenivutia na ni moja ya sifa ya mwanaume ambaye ninampenda kwenye maisha yangu. Mwanaume ninayempenda ni kwamba awe tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mola wake. OMMYDIMPO alikuwa na ile pesa ambayo ameitumia kwenda kufanya umra. Alikuwa na uwezo wa kuitumia ile pesa kwenda zake kwenye mji wa kifahari, kufanya mambo ya kifahari, kutumia, kusnap, watu wakamuona na enjoy anafanyaje. Lakini ametumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada kwa ajili ya Mola wake. Kwa hiyo kwa kijana kama yule, kwa umri wake na kitu ambacho amekifanya, amenimotivate. Yaani nilijikuta tu from nowhere. Ile nilivyomwangalia pale nikatamani kwamba angekuwa mume wangu. Yes.
Okay, kuna processes sasa za chini kwa chini labda ambazo umeshazifanya kwa kile ambacho Ommy amekifanya kwenda hija, sijui mnaita huko.
Kwenda umra. Process vipi? Yaani kufanya kitu kama ambacho amekifanya Ommy?
Umetamani kuolewa naye, mwanaume akitamani kumwoa mwanamke fulani atamfuata, atamwambia bwana, moja mbili tatu hivi, wewe umeshafanya hivyo labda kwa Ommy?
Hapana, mi sijafanya. Alafu kile kitu ni kama hisia. Unajua hisia, kutamani ni tofauti na kupenda. Kwa hiyo nilitamani, ushanifahamu eh? Lakini sio kwamba ndo ili kwamba nampenda, kwamba yani kwa sababu Ommy namjua muda mrefu na hajawahi kuwa crush wangu. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho amekifanya ndo kimenivutia na nimetamani. Umeshanifahamu, lakini tuna sijui nisemeje.
Jamani, Nisha na brush hapa, yani unaona kabisa kuna upendo lipo.
Nimetamani alichokifanya na nimevutiwa na.